Kubainisha na kutafsiri hali ya shirika kwa sasa, kwamba kama bodi ya wakurugenzi tunaona nini. Sema kwamba bodi ya wakurugenzi inapenda mtambue kwamba Makumbusho ya Taifa la Tanzania ipo kwenye kipindi cha mpito. Tambueni kipindi cha mpito ili kuingia majira mapya, enzi mpya na makumbusho mpya. Narudia kwamba bodi ya wakurugenzi inapenda mtambue, enyi baraza la wafanyakazi, kwamba Makumbusho ya Taifa la Tanzania kwa namna tunavyoiona kama bodi ipo kwenye kipindi cha mpito ili kuingia majira mapya, ili kuingia enzi mpya, ili kuingia makumbusho mpya. Mnapokutana katika mkutano huu wa baraza, ninyi na wafanyakazi wote wa shirika, ni vema mkatambua mabadiliko makubwa ya kitaasisi. Ni vema mkatambua namna taifa linavyoiona nafasi ya makumbusho, na ni vema mkatambua namna serikali inavyoiona Makumbusho ya Taifa la Tanzania na sekta ya malikale kwa ujumla wake. Ni imani ya bodi kwamba mkiangalia maeneo hayo kwa umakini, mtagundua kwamba shirika lenu limeanza kuingia kwenye majira mapya, enzi mpya na makumbusho mpya. Yapo mambo mengi tunayoweza tukayatolea kama mfano wa transition kuingia kwenye majira mapya, enzi mpya na makumbusho mpya. Lakini kwa minajili ya ufunguzi asubuhi ya leo, yapo mambo makubwa sita. Yapo mambo makubwa sita ambayo kama bodi tunatamani muyaone kwa uzito wake, muyaone kwa uzuri wake, na muyaone kama alama ya mabadiliko ya shirika kuingia majira mapya, kuingia enzi mpya, kuingia makumbusho mpya. Mambo hayo sita tunayoyaona ni mambo ya namna gani? Jambo la kwanza ni kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka thamani kubwa. Imeweka thamani kubwa kwa Makumbusho ya Taifa la Tanzania kama taasisi muhimu ya kimkakati kwa ajili ya ustawi wa taifa, kwa ajili ya usalama wa taifa letu, kwa ajili ya nguvu laini ya taifa letu. Thamani kubwa tunaiona. Ushahidi wa thamani hii ni upi? Ushahidi wa thamani hii upo katika mambo makubwa ya kisera, kimkakati na kimfumo yaliyofanywa na serikali kwenye shirika katika miaka miwili tangu bodi ya wakurugenzi hii ilipozinduliwa. Ushahidi wa kwanza ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuridhia na kusaini sheria ya Makumbusho ya Taifa la Tanzania namba 231 mwezi Disemba 2022. Hiyo ikupe register ya transition. Ushahidi wa pili ni Mheshimiwa Rais kuridhia na kusaini sheria ya mambo ya kale namba 333 mwezi Disemba 2022. Ni register muhimu ya namna Mheshimiwa Rais anavyoipa thamani Makumbusho ya Taifa la Tanzania. Ushahidi wa tatu ni Mheshimiwa Rais kuridhia, kupitisha na kusaini muundo mpya wa Shirika la Makumbusho ya Taifa la Tanzania mwezi Julai 2023. Na ushahidi wa nne ni Ofisi ya Rais, Utumishi wa Umma na Utawala Bora kuidhinisha muundo wa maendeleo ya utumishi wa Shirika la Makumbusho ya Taifa la Tanzania mwezi huu wa Aprili 2024. Na ushahidi wa tano, ndugu zangu wapendwa, ni Ofisi ya Rais, Utumishi wa Umma na Utawala Bora kupitisha mpango wa motisha wa Shirika la Makumbusho ya Taifa la Tanzania mwaka 2022. Bodi ya Wakurugenzi wa Makumbusho ya Taifa la Tanzania inamshukuru kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kubariki mabadiliko haya ya kisera, kisheria, kimuundo na kimkakati. Lakini
Naitwa Noel Biseko Lwoga, ni mkurugenzi mkuu wa Makumbusho ya Taifa la Tanzania. Leo tumekuwa na mkutano wa 10 wa Baraza la Wafanyakazi wa Makumbusho ya Taifa la Tanzania, na mkutano huu umuhimu wake kwanza ni kuweka pamoja watumishi na wafanyakazi wa Makumbusho ya Taifa la Tanzania na management ama uongozi wa shirika ili kuweza kujadili kwa pamoja utekelezaji wa majukumu ya Makumbusho ya Taifa na mipango ya makumbusho, lakini vile vile mipango ya baadaye au kutafakari nini cha kufanya hapo baadaye. Kwa hiyo inatekeleza msingi wa ushirikishwaji wa wafanyakazi katika mahala pa kazi kwa mujibu wa sheria za utumishi wa umma. Katika kufanya hivyo, kada mbalimbali za watumishi wanashiriki katika mipango ya shirika. Kikao hichi mahususi tumeangazia hasa utekelezaji wa majukumu yetu katika mwaka huu wa fedha 23/24, lakini pia na mipango tulionayo katika mwaka 24/25. Mpango mkakati wetu tulionao ambao umeanza mwaka 21/22 na utakamilika 25/26 wa miaka mitano umelenga kutekeleza majukumu makubwa sita, malengo sita, ikiwemo mawili ya masuala ya afya, lakini kupunguza au kutoa kabisa corruption katika mashirika yetu, lakini vile vile kuimarisha uhifadhi, kuimarisha utangazaji na uelimishaji jamii kuhusiana na urithi wa taifa, pia kulijengea shirika uwezo wa kutekeleza majukumu yake na kuongeza mapato. Haya ni malengo makubwa sita ambayo tumejiwekea katika mpango mkakati. Kwa hiyo tumeangazia utekelezaji wa haya malengo katika mwaka huu wa fedha, ambapo ufanisi kwa kweli umeonekana umeongezeka kwa asilimia kubwa. Na ukitizama kwenye uwanda mzima wa uhifadhi, shirika letu limefanikiwa kuongeza vituo vinne katika portfolio ya makumbusho za taifa, ikiwemo eneo la Tendaguru, Lindi mjini, Kigamboni na sasa tunazungumzia Mafia. Lakini vile vile kwenye uhifadhi unaona ufanisi umejitokeza katika ile dhana nzima ambayo makumbusho yanaihubiri sasa hivi. Kutoka kwenye kukusanya vitu vyote kuweka makumbusho ya taifa kwenda kwenye kuanzisha makumbusho binafsi. Mwitikio umekuwa ni mkubwa na wataalamu wetu wametoka nchi nzima wanahamasisha halmashauri, watu binafsi, mashirika binafsi kuanzisha makumbusho. Sasa tunazungumza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Benki ya CRDB, BOT, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mataasisi mengine ikiwemo taasisi ya bandari yako katika harakati za kuanzisha makumbusho zao. Kwa hivyo unakuta kueleweka vizuri kwa ile dhana na mwendelezo wa unavyoenda, dhahiri kwamba tumefanya vyema.
Kuongeza ile idadi ya wageni. Kwa hiyo hiyo inaenda sambamba pia na katika utekelezaji wa mambo mengi kwa upana wake. Lakini pia kuwepo kwa hili baraza kwetu sisi wafanyakazi inaweza kutusaidia sana kuwa chombo kikubwa cha kuweza kufanya kuifahamu taasisi vizuri, kufahamu yale majukumu, lakini pia kuweza kujua ni jinsi gani kila mfanyakazi aweze kuwa sehemu ya kuifanya hii taasisi iweze kutoka katika sehemu A na kwenda sehemu B.
Asante. Kwa majina naitwa Morris Mpemba, ni katibu wa Baraza la Wafanyakazi la Taasisi ya Makumbusho ya Taifa. Lengo la mkutano wetu wa 10 wa Baraza la Wafanyakazi wa Taasisi ya Makumbusho ya Taifa ni kuhakikisha kwamba watumishi wanashirikishwa vyema katika shughuli mbalimbali na utekelezaji mbalimbali wa kazi za maendeleo za taasisi. Tutakumbuka kwamba tuko katika utekelezaji wa shughuli za mpango na bajeti wa taasisi. Hivyo katika mpango na bajeti wa mwaka uliopita 23/24, Kikao hiki kimeweza kueleza mafanikio pamoja na changamoto zilizojitokeza katika utekelezaji wa bajeti hiyo, lakini pia tumeweza kuzungumza katika mpango na bajeti wa mwaka 2024 na 25, kwa kuwa wafanyakazi ndio watu muhimu katika shughuli nzima za kuleta maendeleo katika taasisi. Kwa hiyo kikao hiki kimeweza kuwaeleza mipango ambayo imewekwa katika bajeti ya 24-25, ikiwa ni pamoja na kuwaeleza stahili mbalimbali za watumishi ambazo zimo katika bajeti hiyo, mfano masuala ya stahili za likizo, upandishwaji wa vyeo na mambo mengine mengi.
Ni wito gani sasa unaotoa kwa watumishi wenzako?
Wito kwanza, naishukuru serikali kwa kuweza kuhakikisha kwamba bajeti yetu imepitishwa kama tulivyokuwa tumepanga, lakini sasa upande wetu sisi kama watumishi, wajibu wetu mkubwa ni kuhakikisha tunafanya kazi kwa bidii ili kuweza kufanya maendeleo zaidi, hususan katika maeneo ya ukusanyaji wa mapato, uhifadhi na mambo mengine mengi.